Kama vipi, kama vipi watu wa kwangu, hope mko poa. It's been long maze. I don't remember the last time nilikuwa nimepost video kwa hii channel. Imekuwa kitambo maze, like probably like 3 months. Najua nimewaangusha vibaya. I've been getting text from people, maze, ulienda wapi, ulipotelea wapi? Nipo tu, kazi tu, kazi tu. Si huwa nakumbusha kama siku zote hapa lazima ujitume, lazima ujitume. Kama unataka ku make it, lazima ujitume. Kwa hivyo but nimerudi, nimerudi, nimerudi tena and I promise from now henceforth tutakuwa tunapata video moja kwa kila wiki. Kwa kila wiki nitakuwa najaribu kabisa, nitakuwa najaribu mazee to my best what I can do. Hata kama sometimes kuedit video ina take time, so most probably on this channel tutakuwa tunafanya live videos. Nitakuwa tunafanya live videos. So niambie ukipata chance wakati una watch hii video, niambie unatoka maeneo gani, unatoka wapi? Wakenya wenzangu wa Tanzania, lakini for some reason I have so many followers kutoka Tanzania na nashukuru mazee. Nashukuru siku zote sababu ya kunifuata eh? Nashukuru sana sana sana. Kwa hivyo karibuni tena mazee, nafurahi sana kuwapata, nafurahi sana kuwapata. So kwa leo, as you can see the topic leo mazee, from now tuko na pole kwa nilikuwa nataka kusikia kama nitapata sauti vizuri. So kutoka saizi tuko July, I mean tuko August kitu kama 50, August 18. Ukiona topic ya leo ni how to prepare for DV lottery ama green card. Watu wengi wanaijua kama green card, so hiyo ndio topic ambayo we're going to talk about today na I believe there so, nimekuwa nikipata maswali, watu wananiuliza itakuwa lini ama tutaanza ku apply when. So nikasema wacha nipange watu wangu ndio ikifika hiyo Oktoba, sababu inakuanga Oktoba mostly kutoka kama tarehe 5 hapo tarehe 6, and then inakuwa for one month, inaenda kuisha maybe pale November date 5 or date 6 pale. So for now nikasema wacha nipange watu wangu ndio ikifika hiyo time wakuwe wanajua nini ni nini what is required of them so that waweze kuapply. Last year tulifanya bidii on the other channel, but this round hii tunataka kuiweka into higher note to make sure that we provide credible information to you people, ndio ikifika hiyo time unajua vile utajituma, unajua nini unafaa kukuwa nayo, nini haufai kukuwa nayo, unafaa kufanyaje application, unafaa kufanyia nini wapi application and ukikuwa lucky ama Mungu akikubless ikifika next year wakati unaangalia result pale May, probably you may be one of the lucky people, one of the blessed people to kupata kukua selected. But other than that huwa nasema si vizuri kuweka mayai kwa kikapu kimoja, ama Kiswahili, kwa Kiswahili wanasema aje? I believe kuna saying inasema hivyo. So kwa hii life, even before tuanze video, kuna some of the things nimejifundisha ya kwamba in this life lazima ujitume. I remember tukianza hii channel nilikuwa nasema hakuna situation ambayo ni permanent, lazima ujitume kila siku, lazima ujitume ndio uweze kuchange situation yako, na hakuna situation ambayo ni permanent na but hiyo component ya situation kutokuwa permanent, lazima utie bidii, lazima utie bidii. So leo as you can see the topic tunaenda kuzungumzia vile unafaa kujipanga so that you can apply for the DV lottery. I know there are most of you wamekuwa wakijaribu F1 visa, especially marafiki zangu, so many my people from Kenya wamekuwa wakijaribu F1 visa, but for some reasons the rate at which wana deny watu F1 visa iko juu sana. Actually nilikuwa nasoma document fulani last week inasema the rate at which kumekuwa na denial za F1 visa in Africa and South America, Brazil, hizo countries za kutoka South America, Brazil, Argentina and countries from Africa, the rate imekuwa very high, very high. Sijui kwa nini, sijui kwa nini. So lazima tuangalie some other ways tunaweza fika huku, na of course hata usipopata chance ya kufika huku si lazima there, hii life lazima tutafute tu njia ya kuipiga nayo, right? Si lazima ukuje huku. So leo kwanza for those people maybe ndio mara yako The first time kusikia DV Lottery. So DV Lottery ni program ambayo inakuanga United States program to allow people to come to United States on DV Lottery, and actually inakuwa to the low the countries zenye zinakuwa immigration yao kukuja US iko low. Na immigration inamaanisha I'm sorry, inamaanisha maybe watu wenye wanakuja hapa kupitia F1 visa, H1B visa, EB3 and so many other forms of visa. So hii program iko tu for those countries zenye wanakuja si wengi hapa United States in other terms, okay? So in Africa actually, a country like Nigeria, they are not eligible because they have a lot of people in the US, China, India, and so many other countries. But apart from Nigeria, all other countries in Africa wako eligible to apply for the DV lottery. Na so as I said, criteria, that's the hiyo ndio DV lottery. Na then kuna eligibility criteria. Wanatumia nini, criteria gani? As I said, lazima utoke a qualifying country. A qualifying country tunaweza sema kama Kenya, Tanzania, Uganda, South Africa, Liberia, I mean, and so many other countries in Africa. So lazima ukuwa umetokea hizo nchi, na I know this message sababu ya lugha ambayo naongea itafikia watu from Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, maybe Congo. Yeah. So lazima ukuwa umetoka from an eligible country for you to qualify to apply for the green card. Na as I said, the only country in Africa ni Nigeria tu peke yake. So hizo countries zingine, kama unatoka Kenya, unatoka UG, unatoka Tanzania, then hii video ikufikie wewe, right? Na unaweza share na marafiki zako, and of course don't forget to subscribe, don't forget to like the video na kushare na marafiki zako. And then of course, what do they need? Unahitaji nini ku apply DV lottery? So as per now, one thing nitaka kumention ni kwamba like hii DV lottery iko so dependent on the politics of this country. Anything can change anytime depending on which government is in power, either Republican or Democrat. So actually I remember time ya Trump alikuwa ameweka policy like lazima kuwe na passport so that you can apply for the green card. But then Biden akaingia ndani and then aka change policy tena ikakuwa you don't need a passport to apply for the green card. So saizi actually hakuna document unahitaji apart from the photo, okay? So the only thing wanahitaji kuna photo. Tuseme una apply individually, then wanahitaji photo and hiyo ndio unahitaji tu some requirement sana. So nitaweka link ya website, the DV Lottery website, the State Department, the US State Department, ndio uweze so that you can check, especially on matters to do with photo. I mean, from now henceforth unaweza anza I mean kuchukua photo so that you can be ready, because that is the only crucial document that you need. In like maybe very small, but a very small thing, but it is very important because hiyo ndio wanaitumia ku gauge whether they are you know to determine kama utakuwa selected, because there is no other document una submit. The only thing kwa ile application form unaweka jina yako, maybe the first name and then the last name, ulizaliwa mwaka gani, and then after that wanakuuliza kama ulimaliza high school. Wanakuuliza hilo swali and then wanakuuliza kama uko married, kama uko na watoto. So of course hizo information zote unaweza apply. And actually for those people married, actually they have a very high percentage of winning, because unaweza apply kama maybe kama the husband anaweza apply peke yake and then apply aweke bibi kama dependent, and then the wife anaweza fanya hivyo the same thing, and then they can also even apply together, yeah, kama mtu mmoja yani. So kama uko married na unataka ku increase your chances of coming to this place, then you can do that. Unaweza the husband anaweza apply peke yake and then aweke akuweke, like mnaweza apply independently, and mkieka, of course lazima muweke watoto. So yeah, think about that, okay? So as far as the document, the part is concerned, the only thing unahitaji ni photo. Hiyo tu ndio kitu unahitaji, photo requirement.
Lazima uweke photo. So hata wakati una apply individual lazima uweke photo yako. Maybe unataka kuapply a wife kama a dependent, lazima uweke photo yake, and then watoi pia lazima uwaweke pale, uweke photo zao pale. Na zote wameweka requirement. Kuna requirement za watoto, kuna requirement za ya vile unafaa kukaa, the I mean the background color and so many other stuff, the details kidogo kidogo pale. So make sure that you get it right on photo, and this is the right time actually ku prepare. And ikifika your time, I mean, unaingia tu kwa system and then you just submit. I mean, you just do the application. And then, of course, I said, I mentioned about the document. You don't need any document to do the application. But of course, if you happen to be selected, that you can only know maybe ikifika hapo May, that's when watu wanaanza kuangalia, the State Department wanafungua website and then you start checking the result kama umekuwa selected or not. But of course, ikifika your time, of course, kama uko selected, of course, then you have to get your passport. You have to get your passport and so many other documents zenye watahitaji so that ndio waweze kuprocessia, especially on health issues. Kama ulisema ulimaliza high school, lazima uende na certificate ya kuonyesha ulimaliza high school. Kama uli apply on the basis of work experience, lazima ukue ulete details za kuidhinisha ile kitu ambacho ulisema, eh? Kiswahili ni ngumu. Okay. So then ikitafika time, of course, ku apply nimesema ni around up October, but of course I will let you know when that time comes. It should be around between October, kutoka date 5 hapo, and then for one month. So the better, the earlier the better. And the only thing actually on this unafaa ku prepare ni ku make sure that you have a nice photo, and not just a nice photo, a photo that meets the requirement that have been provided. Eh? So hapo lazima tukue specific sana. And then of course, wakati kulikuwa na issue last year wakati nilikuwa naambia watu wanaweza apply. Of course unaweza, msee anaweza akakuapplyia, right? But then make sure that you get the confirmation number, ama wao wako, make sure wamekupatia confirmation number so that you can check, okay? Because then I had so many people calling me, oh, fulani alikuwa na apply, sikupata confirmation number ama nili lose confirmation number. So maze, make sure that you keep the confirmation number so that ikifika hiyo May, then it's easy for you to check the results. I mean, there's a way, kuna vile unaweza retrieve hiyo confirmation number, but then it's a kind of longer process. So to avoid that, make sure that you keep your confirmation number with you na usipoteze, alright? So of course checking the result after doing the application, hiyo ni kitu ina happen around May. So tunamaliza kufanya application on November, then tunakaa December, January, Feb, March, April, and then kutoka May, and then wanafungua website tena, and then we are able to do the checkup. So actually even right now I think wale, for those people when you wale apply DV Lottery 2024, you can still check the result. Wanamufunga hiyo chapter or hiyo session ya kucheck the result for the DV Lottery 2024, wanaifunga September. So you still have time to do the check. Actually huwa wanasema, well, that in hii scenario ni very rare. Kuna vile huwa ukiangalia result maybe April, I mean May, upate maybe haujakuwa selected. So you keep checking. For some reasons huwa wanapatiana slot zingine within that period kutoka May mpaka September. So keep checking. It doesn't happen very often, but you never know, you never know. So and it doesn't cost anything to check. And then of course, for you know the most important thing wakati tunafanya hiyo application, the most important thing wakati tunafanya hiyo application ni to make sure that your photo meets the requirement that they have provided. That is the most important thing, because if your photo doesn't meet the requirement that they have provided, then ni kama unajua wakati una apply hizo vitu ziko kwa pool moja, okay? And then system ina run, I think system runs through the people that have applied. And then of course wakati ina run, jina you just provided your name and then the date of birth, Na hiyo time hawana means ya kuapprove hiyo kitu. So the only thing wanatumia major ku determine kama utaenda pool ya wale watu wanaweza kuwa considered for selection ni kama photo yako iko right. So make sure that your photo is right, the size, the complexion, the background color, make sure iko fiti. So I mean, this is the time. Enda studio, pigwa photo ingine iko fiti and then kuwa tu nayo so that ikifika hiyo October, wewe ni kuchukua tu computer ama unaenda kwa cyber and then una fill application hapo mbio mbio. It doesn't even take it should take less than 5 minutes kama uko na hizo photo, because the only thing, as I said, the only thing una attach kwa hiyo kitu ni photo, right? So there you have it. Those are some of the things that you need to do to prepare yourself for the October. Ndio October ikifika ikuwe uko sawa, uko ready. Just try, try, try. You know, hii life, if I can say something, kwa hii life kila kitu ni kujaribu. Unajaribu yenye itajipa, unasonga nayo and you keep trying. Every time tuna try vitu mpya. Maybe ulikuwa unataka kufanya biashara fulani, haikufanya fiti, and then you try something else. Maybe ulikuwa na job fulani. So that's how life is. So and again, as I said, it doesn't cost anything. It's free of charge. Hata ukienda kwa cyber, maybe msee akulipishe internet yake. Yeah, akulipishe maybe 20 bob ama 50 bob ndio kutumia internet yake, and that's all. So it doesn't cost anything, it's free of charge. And probably maybe naweza nikakuona kuna watu wanakuja, especially hii ikifika hiyo time wanasema, "Oh, tuna apply ya wasee green card, oh, kuja ulipe do, sijui kuja ulipe pesa, sijui nini." Mtu asikudanganye. So don't pay somebody to, yeah. Mtu anakuambia umpatie thao 10 akuapply green card. Mazee, mtu asikudanganye. So hiyo ni kitu unaweza fanya, unaweza do we mwenyewe, unaweza ingia kwa kompyuta yako ama uende kwa cyber ama hata utumie simu yako to do the application. So those are some of the things that tunahitaji to prepare ourselves for the DV lottery, ama inaitwa commonly is known as green card. Hiyo ndio language yenye wasee wanajua wengi sana. So nashukuru tena, thanks Joseph Francis. Yeah, I know nimepotea sana, but I'm back, I'm back, I'm back. Tutakuwa na video. I have some plans actually for the two channels, because there is the other channel. Actually, for those of you wanahitaji information about F1 visa, F1 visa, I have another channel inaitwa Inspire Generation, so that you can go and check out Inspire Generation. I've been doing some videos there, especially on F1 visa, because as I said, si lazima uweke mayai kwa kikapu moja, kikianguka, oh, utalose mayai yote, right? So kama unataka kujaribu F1 visa, then there's also an opportunity you can come to this place as an international student na ukuje ujijenge hapa, ha? Bora tu ufike hapo una ujitume, yeah. Unaambia wasee kukuja US si rahisi, lazima ujitume, yeah? Kama wewe ni mtu lazy, then this is not a place for you. So kama unataka kupata information about international, I mean F1 visa, Inspire Generation, Inspire Generation. Make sure umeenda huko umesubscribe and then you can watch all those clips. Na kama uko na swali, of course unaweza ni text. They actually, I even also forgot, we have a Facebook page inaitwa Inspire Generations, a Facebook page inaitwa Inspire Generation, so that you can go there and follow me. Of course, we will continue to have more conversation, and my dream is, as long as I'm alive, I can get to inspire as many people as possible. I'm not very successful, but with the little that I have in terms of knowledge and the material things and hizo vitu kidogo, we can be an inspiration to other people, and that's what I want to do. Okay, so unaweza fika huko and subscribe. So that is it for today. I just wanted to do that video now to tell you people that I'm back. I'm back, and I promise you, from now henceforth, we will be getting a video on this channel, a video, one video every week. So yeah, so that is it for now. I know nyi wasee mmelala, mkiamka mtapata hii video hapa. Yeah, mtaipata hapa. Make sure that umewatch, umelike. Kama nini information imekubamba, like the video, share na marafiki zako and waambie kuna msee fulani hapa na anataka kusaidia wasee. Mimi nataka kusaidia wasee. Okay? Ukipata chance ya kukuja hapa ujijenge, ujenge familia yako, that's a blessing. That's a blessing. Yeah. So that's the reason why I'm doing this. Yeah, because information, some people are so mean with it. Kuna msee hataki kuambia unaweza kuja hapa hata kama una do, hata kama uko na pesa kidogo. I'll give you a story. Nitakupea story yangu siku moja so that you can know. Yeah.
So that is it for now, watu wangu. I'll see you in the next video. Saizi hapa ni 7 jioni, bado sunset haijafika. Siku hizi saizi tuko summer, mchana ni mrefu kuliko usiku. Okay? So I'll see you guys in the next video. Mkiamka mwatch video na make sure mme like, mmeshare na marafiki zako, and of course don't forget to subscribe. All right? So bye bye. I'll see you in the next video. A peace.